Ya habari gani popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Haswa TV. Tuko moja kwa moja hapa na leo tulikuwa tukishuhudia mchezo kati ya Mbao pamoja na Ujugu. Moja kwa moja niko hapa na kocha wa Mbao ambaye pia yeye leo amefungwa kwa bahati mbaya, ni hivyo. Habari gani kocha?
Nzuri sana.
Uko vizuri?
Nipo vizuri.
Vipi, naona mmeanza mpira vizuri lakini mwisho wa siku matokeo yamekuwa mmefungwa goli moja leo, vipi?
Ndo kawaida mchezo. Mchezo na kawaida matokeo matatu.
Mmeanza leo mechi ya kwanza. Sasa mnategemeaje kwa hiyo mechi ambayo inakuja nyingine?
Mechi inakuja nyingine tutajipanga vizuri na wachezaji wangu. Tutapambana. Naona ushindi upo tu.
Ushindi upo.
Ushindi upo nao.
Kwa hiyo tunawaaminisha mashabiki kwamba mechi inayokuja utafanya vizuri.
Wasife nguvu, wasife nguvu, waje kwa wingi.
Naam.
Tutapambana.
Basi sawa. Nilikuwa na kocha wa Mbao lakini pia sasa tupate kuongea naye na kapteni. Kapteni wetu yuko wapi? Kapteni wa Mbao jamani? Kapteni wa Mbao tuzungumze naye pia. Kapteni, pole na mchezo.
Asante, asante.
Unaitwa nani?
Hamisi Alikiza.
Hamisa Likiza. Vipi leo mmepoteza leo? Ndio kwanza mmeanza mechi ya kwanza na naona mmepoteza. Vipi matarajio yenu yako?
Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kushinda, ila bahati mbaya mpira matokeo matatu: kushinda, kutoa draw na kufungwa. Sasa leo tumepoteza, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi inayokuja.
Kwa mechi inakuja. Kwa hiyo tunategemea matokeo na mechi ya kuja itakuwa ni vizuri tu.
Tutafanya maandalizi mazuri, naamini kwa uwezo wa Mungu tutashinda.
Shukrani. Sasa huyu ni kapteni wa Mbao. Tuwatafuta pia washindi nao wa Ujugu. Na nipo na kocha hapa wa Ujugu Football Club, kwa hiyo nipo naye hapa pia. Habari gani?
Salama.
Pole na mchezo.
Amani kabisa.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Hakim Selemani.
Hakim Salam. Nini ambacho nyinyi mpaka mkaweza kuwazidi wenzenu mpaka mkaweza kufanikiwa kwa kushinda goli moja?
Mpira ni mipango. Tumezidi mipango ya mpira. Tumepata ushindi.
Hii ndio mechi ya kwanza. Matarajio ya mechi ya pili inakuwaje?
Matarajio ya mechi ya pili, tunaongeza kikosi zaidi. Wasifikiri kwamba tushafungulia mitambo, ni bado sana.
Kwa hiyo sasa mmefungua, kwa hiyo mwendo ni ule ule.
Kila mechi tunacheza vijana ambao wanafaa. Sawa, mechi ikiwa kubwa tunaongeza watu zaidi, bado wapo.
Yeah. Sasa hii ni mechi ni tuseme hii ni ligi ya diwani. Matarajio kati ya ligi ambayo inakuja, ligi ya mbunge, nyinyi mnasemaje kwa mbunge naye?
Sisi bado tupo na tuendelea kuwepo sana. Kwa hiyo tunataka kuchukua hiki na kitachofuata vile vile bado tutachukua.
Kwa hiyo timu tatia kama kawaida.
Kama kawaida, yani haipotei.
Sawa sawa. Huyu ni kocha wa Ujugu Football Club, nilikuwa nikizungumza naye hapa, ambaye pia ameshinda leo goli 1-0 dhidi ambao pia tupate kapteni. Kapteni yuko wapi? Kapteni. Tuzungumze naye. Wa Ujugu Football Club.
Anazungumzia Mabari FC.
Mabari FC.
Yeah.
Ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Nini mambo mmekuja na plan gani mpaka mkaweza kuwazidi wenzenu?
Nadhani ni plani za kocha tu ambazo tulitoka nazo katika kambi, tukasema tutakuja kuplay ili tucheze.
Matarajio yanakuja mbele?
Matarajio inategemea game kwa game na mchezo unavyoenda dhidi mechi inavyoenda.
Kwa hiyo mmeanza vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtaendelea vizuri zaidi.
Ndio tumeanza vizuri na tutaendelea vizuri kutoka na yeah, uhakika.
Mtakinukisha. Basi sawa. Sawa, huwa nikizungumza na shabiki wa Ujugu Football Club. Bao pia hapa basi naye tunapata mawili machache ambao wale wamepoteza goli 1-0. Habari gani bwana?
Ah, safi, vipi hali?
Kwema tu, pole na mchezo.
Ah, asante.
Unaitwa nani jina lako?
Ah, naitwa Nifu Mkalomba.
Mmekuja hapa mmecheza lakini mwisho wa siku mmeweza kufungwa goli moja. Nini hatima baadaye?
Ah, hatima kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Na wenzetu wamekuja kwa mbinu mzuri, palipo na makosa wameyatumia, wametuweza.
Kwa hiyo mechi ambayo inafuata itakuwaje nayo?
Tutakwenda kujiandaa vizuri, tutaangalia mapungufu yapo wapi, tutaziba mapengo, tutapata ushindi mechi inayofuata.
Sawa, basi inshallah.
Ah, asante.
Hai bwana, shukrani kwa hilo. Haya, moja kwa moja nikiripoti kutoka hapa, mimi naitwa Nasr bin Majengo. Hii ni ligi ya moja kwa moja ya Diwani Cup ambayo inafanyika hapa ndani ya viwanja gani hivi? Pale tukikuletea ripoti moja kwa moja kutoka hapa Milani Stadium ambapo mechi ikijumuisha kati ya Ujugu pamoja na Mbao, ambapo Mbao ameweza kukubali kichapo cha goli 1-0. Mimi nahitimisha kwa hivyo, nilikuwa pia nyuma ya kamera niko na dada Adija binti Wazili, moja kwa moja kutoka Milani Stadium. Sina la ziada. Shukrani, karibu tena siku nyingine.